Kikosi chako kwa sasa hivi kikoje?
Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo jana ambayo yalikuwa matokeo mazuri kwa timu ambayo tulicheza nao fainali mechi msimu uliopita na waliweza kututoa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumeweza kulipisha kisasi. Maandalizi kiukweli yanaendelea vizuri, japokuwa fatiki kidogo kwa wachezaji inaweza kuingia kwa sababu unaona mfululizo wa mechi kila baada ya siku moja, lakini tumepata kidogo at least siku moja kupumzika kabla ya nusu fainali. Nafikiri mpaka atakapofika kesho wachezaji wangu kidogo wako vizuri kabisa na wako tayari kwa ajili ya mechi ya nusu fainali na kuhakikisha tunapata matokeo kwenda katika fainali.
Kocha, hatumuoni, hatujamuona kwenye mazoezi Mohamed Hussein, labda hali yake inaendeleaje? Pia Pascal hatukumuona akicheza, lakini tulimuona Zanzibar, lakini leo hatujamuona pia mazoezini. Kuna nini?
Mohamed Hussein alipata majeraha jana. Jana aliumia sehemu ya mbavu kiasi kwamba imemsababisha asiweze kufanya mazoezi leo. Lakini Pascal Wawa ni mchezaji ambaye tulikuja naye kidogo ana injury katika game yetu sisi ya Platinum, aliweza kuumiza nyama kidogo, ndio maana mjamuona mazoezi. Kwa hiyo wachezaji wote hao ambao ni mataja ni majeruhi, kwa hiyo tuna hawa ambao umeona leo kwenye mazoezi kwa ajili ya mechi ya kesho.
Tunafahamu kwamba mwalimu, kama una malengo ya kuchukua michuano hii, kombe la michuano hii ya Mapinduzi, tayari umetinga katika hatua ya nusu fainali na unakwenda kucheza nusu fainali, labda tutegemee mchezo wa aina gani kutoka kwa Simba Sports Club ambayo iko chini ya Suleiman Matola kwa hivi sasa?
Nafikiri kweli tuna malengo ya kuchukua ubingwa huu kwa sababu hakuna timu ambayo inakuja kwenye mashindano ikasema kwamba haitaki ubingwa. Kwa hiyo tunahitaji ubingwa katika mashindano haya. Mechi ya kesho sio mechi rahisi, ni mechi ngumu ukiangalia Namungo ni timu ambayo sasa hivi wamekuwa wako vizuri na wameperform vizuri kabisa, wana morali, wako vizuri. Lakini tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo na uzuri wa Namungo, tuhakikishe lazima tunavuka katika hatua ya nusu finali kesho.